Naam, karibu sana mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya SQF ambayo tumekuwa tukisema kwamba tutakuwa tukizungumza machache kuhusiana na afya, lakini sana ukiniona mimi tunazungumza kuhusu afya ya akili. Naitwa Pasco Daniel Kangiria, ni daktari msaikolojia tiba wa afya ya akili na utengamao, clinical psychiatry. Nataka tuzungumze uelewa kuhusu afya ya akili au uweze kuifahamu afya ya akili, mental health awareness. Hapo mwanzo tulizungumza kwa kiasi gani maisha yetu yana mambo mengi, mambo ambayo kuna wakati hayatuweki tukaa sawasawa, mambo ambayo tulikuja kubaini kwamba yanaathiri namna yetu tunavyohusiana na watu wengine, na zaidi ya yote hayo mambo yanaathiri pia ubora wetu na umaridadi wetu. Sasa yote haya tulisema ni mambo ya afya ya akili, na hivyo basi tunahitaji utulivu mkubwa sana wa afya ya akili kutosha kutufanya kuweza kuwa bora, ubora ambao utatufanya kuweza kukabiliana na maisha na changamoto zake katika uzuri ambao unastahili kulingana na jinsi ambavyo mambo yanapaswa kuweza kuwa. Sasa katika kipindi hichi na mambo ambayo tutakwenda kuongea ni mengi. Tutaangalia nini maana ya afya ya akili, lakini tutaangalia ina umuhimu kiasi gani afya ya akili katika maisha ya mtu mmoja, watu wawili kwenye familia kama baba na mama, watoto. Afya ya akili umuhimu wake ni kiasi gani unahitajika kwa ndugu na jamaa na marafiki, lakini pia kwa taasisi, lakini mwisho kabisa kwa taifa kwa ujumla. Na mwisho tutakwenda kuangalia, je, kuyumba kwa afya ya akili au kwenda mrama kwa afya ya akili kunasababishwa na kitu gani? Na tutazidi kusogea mbele zaidi, tutaangalia je, kuna utofauti gani kati ya msongo wa mawazo na maradhi ya akili, maana ni vitu viwili tofauti, msongo wa mawazo na maradhi ya akili. Sasa afya ya akili ni kitu gani? Shirika la Afya Duniani wao wanaizungumza afya ya akili wakitaja mambo makubwa matatu, wakisema ni afya bora kimwili, kiakili, kijamii, pasipokuwa na namna yoyote ile yenye udhaifu. Kwamba katika maisha hatuhitaji udhaifu, udhaifu unaathiri ubora wetu. Shirika la Afya Duniani linasema hivyo. Lakini katika kusoma na kujifunza hizi habari kupitia kama maandiko ya Biblia, kupitia maandiko ya Korani, yakizungumza neno afya, inafahamika kwamba ni ile hali yote ya kuwa bora kimwili, kuwa bora kihisia, hali bora kijamii, hali bora ya ufahamu wa mambo mbalimbali, tunasema intellectual capacities. Lakini zaidi ya yote tunasema kuwa spiritual at ease, kwamba ili tuweze kuwa na afya bora ni lazima tuwe na afya bora kiakili, kimwili, kijamii, lakini pia na kiroho. Kwamba binadamu lazima aabudu, na katika kuabudu hapo basi ndo tunatengeneza mtu mwenye afya njema. Na mwisho tunakuja kuamini kwamba katika vitabu vyote vya kidini, ili tuweze kufanikiwa na kufikia malengo ya maisha kulingana na vipawa ambavyo viko ndani yetu, tunahitaji afya njema. Tunahitaji afya njema. Kwa hiyo afya ya akili inaingia katika mazingira haya, kwa sababu afya moja inaweza ikaleta athari kwa afya nyingine. Ukipata changamoto ya kimwili, umegundulika una maradhi ya saratani, kiakili itakuvuruga kwamba mawazo yako yanaweza kaa hayako sawa sawa. Lakini pia kijamii inaweza ikakuyumbisha hata kwenye mambo yako ya biashara au mahusiano yako katika nyumba. Na kiroho pia inaweza ikaleta athari kwamba saratani tukiipata ni lazima tutaishi, lakini ni lazima tutakufa. Sasa inaweza ikatufanya tuanze kutamani kuwa karibu na mazingira ya kiroho. Kwa hiyo haya yote yanaathiri afya zetu, lakini kubwa zaidi yanaathiri afya yetu ya kiakili na kuletea changamoto katika maisha yetu, na ubora wa mtu mmoja unaathirika na ubora wa mtu mwingine unakuwa hauko sawa sawa. Nizidi kukukaribisha tuzidi kufuatana pamoja nami katika vipindi vyetu hivi. Tutazidi kueleweshana haya mambo na jinsi ya kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu wote tunapitia changamoto za afya kwa namna moja ama nyingine.
Kama sio afya yake ya akili, basi afya ya kijamii. Kama sio afya ya kijamii, hata afya ya kiroho. Kama sio afya ya kiroho, basi hata afya zingine ambazo zinatokea katika maisha yetu. Ninashukuru sana. Karibuni tena kwa wakati mwingine. Asante.